Sawa, nataka to move kidogo. Lastly, I think and I know that you see the new product which is be out. I means the new jersey of Simba Sports Club which umesema unaenda kutumia katika mashindano mapya. Umeona?
Sasa na yale mimi what I'm just concentrating, kila mtu acheze mechi zake. Yeye ataenda tarehe 20 acheze sijui na Al Ahly, ni yeye. As what we are focusing now, we are focusing to the Cup Champion League. Tuna focus na ligi zetu na ligi yetu kwa sababu one, tunataka tena tuchukue kombe. Sisi ndo mabingwa watetezi, inabidi tuendelee kutetea kombe letu. So yeye atafocus na jezi zake, au ametoa jezi hajatoa, mimi sioni tofauti ya jezi ya aliyotoa sasa hivi ya mashindano haya na hii hapa. Yani hajawahi kufanya
Any comment, any comment, any comment so far?
I can say that there is no, you cannot, there is no any differentiation with the jersey of the season of this season and which has been modified by now. There is no any, you can, there is no even differentiation. Labda tu maneno walioandika hapa sijui eti Al Ahly tunaenda kumua Al Ahly. What for? Sisi utakuja kuona soon jezi za kimataifa zinatoka and you will see what's gonna happen. Utaona kwamba sisi yani kwenye mambo ya uwekezaji tumewapita mbali. Kama unaona majuzi tumepata uwekezaji wa milioni 900, kitu ambacho Simba inawachukua a lot of time, ingawa mashindano yao unayasikia yana milioni 500, milioni 500 na milioni 900, it's not a simple, you cannot compare there, a difference of 400 yani hapo. Kwa hiyo sisi ni wakubwa, acha tuanzishe vitu and then others they will follow. Na kuna kitu nataka nikwambie, kuna watu wanasema mchezaji wenu sijui Hafiz Konkoni, kuna watu washaanza maneno, mmepigwa lile ni garasa.
Wanasema amepewa mechi nne tu.
Amepewa mechi nne tu ya. What I can say, you remember mimi wanaweza wakaniattack watu kwamba he is your friend, that's why you unamdefend. No, he isn't my friend, but I'm going in realistic. I can just say, do you remember ilikuwa ni msimu walimsema sana Lomalisa. Every studio, the radio stations, they were just instead of analyzing football, they were just mocking Lomalisa. I don't know whether they were just mocking him, like calling him a woman. Yule ni Joyce au ni Joyce mdada. So but it's a matter of time. Akaja kufanya vitu vizuri and now huwezi kukumbuka kama waliwahi kumsema. Ndio kitu ambacho you are seeing now wanamsema. Mimi am not a management of Yanga. Management of Yanga wanaweza kumuona hawamhitaji tena, wanaweza kaachana naye. Lakini mimi if I could be given a chance, I could just let him, tumpe muda. He may do something which is good. As you see Aziz Ki na yeye wamemsema sana. Wamemsema, he was said a lot. But now almost all the season he was not good. But now he's doing a great job. No one remembers that Aziz Ki was said or Lomalisa was said. So when he comes, Hafiz, he doesn't have even 2 months here in Tanzania, or he hasn't even 5 matches, I don't know, 4 matches. You cannot judge a player. It's still the time is there. We should give him time. People, they should stay. You can say, I cannot compare him with Ngushi. Ngushi has been given a lot of time, but he does not have offer the things which we need. Kwa hiyo ni vitu tu na Skudu. I hope Skudu ni mchezaji mzuri bado, yani unajua player they do adapt mazingira differently. So we should give them time. When you talk about Skudu and Hafiz, mimi nawatetea. Lakini ukimwongelea Ngushi, for you I don't have, kwa sababu we have Solomon, yani misimu mingapi Ngushi tunamwona yupogo kwenye kikosi, but kupata ile persistent number kucheza ni mara chache sana, nadra sana.
Kwa nini sasa?
So I can say namsema he should change, au aongeze bidii so that even kocha aweze kufanyaje, kumfanyia machaguzi mazuri, yeah.
Juzi wenzenu watani wenu waliweza kuzindua mashindano yao kusema kwa walifanya hamasa kuelekea mechi yao na mpaka leo wapo Coco Beach kuelekea mechi ya tarehe 20. Wamesema hii haiwahusu, na maana watu wote mkijumuika na nyie, na kusema kwamba Wao wakati wa kwenda kuomba nyie mshiriki Super League, maana I mean African Football League, mkaambiwa nyie watoto bado, na amesema kwamba wao ndo wa kwanza inabidi muweze kuwashukuru kwa kuleta African Football League Tanzania. Ina maana wa Tanzania, lakini pia na vilabu vyote, na maana vilabu vyote means hadi nyie Young Africans.
Sio, unajua haya mashindano yao, unfortunately enough, rais wa FIFA atakuwepo, rais wa CAF Motsepe atakuwepo, sijui na uongozi.
Yeah. Yeah, amesema. Atakuwepo. Atakuwepo.
Unfortunately enough, it can be the good opening that you have made us, we have known the African Super League, you Simba, but it can be a bad and worst moment pale mtakapoenda kufungwa magoli ya ajabu, mtakapoenda kufungwa magoli 7 au 5, wakati viongozi wote wa CAF wapo pale, viongozi wa FIFA wapo pale.
Wako pale.
Kwa hiyo it's gonna be a shameless. So wasijigambe sana. What we need, the pitch to talk.
Yeah.
We need football, not propagandas, not that we have made. Sisi tuna evidence, nataka nikwambie. Ukiniambia kwamba sisi ni wakubwa, tunaenda kwa evidence kwa sababu gani? Nikwambia ni mkubwa, nimefika finali za CAF Confederation. Nimefika finali na isingekuwa kanuni kombe ningechukua. Kwa hiyo sasa waongee kwamba ndio walioleta sijui nini. Wasiende wakaitia aibu nchi, wakaitia aibu Football League. Yani wataiaibisha sana pale watakapoenda kufungwa na Al Ahly magoli yasiyoeleweka. I'm telling you, they let the pitch talk. Maana what you are talking about is football. What we need all in all, we shall go east, north, east, south. But what we need is just football to talk. We need the pitch to talk. You show us your accuracy, you show us your players who gonna have offer things which are good. Not just to talk that we are the first one to bring this league. No, even us, we are not right. We're gonna participate in the next season, or but yeah, it does not pain me that why haven't you participated?
Yeah. Wenyewe sasa wanasema kwamba ya micho, kwa maana safari hii itakuwa na
They should let me wait and watch it. It's not far away. That's so now on Friday. We're gonna see, we're gonna watch and see what is going to be done there.
Yeah.
Au wanaenda kutuletea fedha ya nchi, wanaenda kumwaibisha Mama Samia, na soon tunaingia group stage. Mama Samia ahadi zake zipo pale pale.
Kununua magoli.
Kununua magoli. So wasituletee aibu tukaja tukashindwa kufanya vizuri kwenye michuano mikubwa ya CAF Champions League. Wawache na waendelee, kila mtu anacheza zake, wacheze Super League yao, sisi haituhusu. Wacheze nini, sisi haituhusu. And it does not pain me. It does not pain me kwa sababu yani mashindano yenyewe ndo yamepata mdhamini yani sasa hivi. Yamepata mdhamini sasa hivi, yani ndo yanaingia, ndo yamepata mdhamini.
Kwa wanajidanganya.
So it's not matter me. It does not matter.
Anawasumbui watu.
Haitusumbui, tumetulia. Ungemuona mtu wa Simba wanafanya hamasa zao, wameenda leo Coco Beach. Ingekuwa ni hamasa ya Yanga ile. Ule uwanja wa Coco Beach ungekuwa naona kijana na njani, kijana na njani. Yaani ungekuwa ueleweki, yani mtu anatafuta pa kupita.
Kwa
Na ilivyokuwa weekend Jumamosi, oh, ungejaa ule. Nimeona hamasa wamefanya lakini hakuna lolote.
Hawajajaza watu.
Hawajajaza watu. What for? You are doing vitu vya vinakuaibisha.
Wamedoda.
Wamedoda waje kama babla. We are unstoppable. Tushikiki.
Hamshikiki.
Yeah, viko wapi?
Havina muda.
Havina muda. Kaka, wada hawatasema na watasema.
Bado hajasema.
Baada hawajasema.